Umekuwa na siku njema, sikuwa na siku busy kidogo hapa ndani. Toka asubuhi tulikuwa na ujio wa wachungaji wa section yetu, kwa kikao kimoja kila mwaka, kila mwezi, na leo ilikuwa ni zamu yetu DIC kuwa nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, na nishukuru kwa ajili ya viongozi kwa ajili ya yale ambayo mliandaa. Kama mchungaji sikujisikia unyonge, nilijisikia watu wako wakifanya vizuri unajisikia vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Leo tunaingia sehemu ya 4 na ya mwisho kwa wakati huu ya fundisho letu la baraka na utajiri. Na najua tunao vijana wetu hasa wanafunzi ambao wamefika na walikuwa likizo ya karibu mwezi mzima, na kuna wengine walikuwa wanawasiliana na sisi kwamba wanatusikiliza hata huko waliko. Tumekuwa na fundisho la maana sana na la msingi sana tulipokuwa tunaanza, kwa sababu mafundisho yanayohusu kichwa cha somo kama hicho mara nyingine yanakuwa yanavuta hisia za tofauti tofauti, na hata watu wengine wanaweza kukuhukumu kabla hata hawajasikiliza. Sema ni wazo la Mungu mwenyewe. Kama kuna wanaofundisha tofauti na mafundisho ya msingi ya Biblia, lakini haimaanishi kwamba jambo hili sio jambo lililodhamiriwa na Mungu wetu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo kutajirika ukiwa katika mpango wa Mungu haiwezi kukuyumbisha na sio jambo baya. Wakina Ayubu walikuwa matajiri, wakina Mzee Ibrahim walikuwa matajiri, wakina Daudi sana tu, wakina Selemani na wengine wengi, hata katika Agano Jipya na hata leo katika dunia tunayoishi kuna watu wa Mungu walioitwa na Bwana na Bwana amewaamini katika uwakili huo na wanafanya vizuri, sio tu katika wingi au maongeo, lakini hata katika utumishi wao. Na wengine ukikutana naye huwezi hata kudhania kwamba huyu mtu uzito wake inapokuja kwenye pochi ni kiasi gani, kwa sababu ni mtu wa kawaida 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 kabisa. Bwana amemvunja, amenyenyekea, na hayo hayamsumbui. Haleluya! Kwa hiyo kama tusipojua mafundisho ya namna hii, na shetani najua hapendi tujue, ndio maana anayachakachua, anayaleta kwa mtindo ambao tukitazama tunaona Mungu hayupo katika haya. Lakini kama usipojua, unaweza vile vile ukawa unajihatarisha kubaki mahali pa unyonge ambao sio mpango wa Mungu kwa ajili yetu sisi kama kanisa. Nirudie tena, sio wote tutakuwa matajiri. Kuna wengine watapewa majukumu mengine kama sisi wengine tulio watumishi. Lakini kuna watu Mungu atawainua kwa ajili ya kuzishika hizi huduma katika maana ya kuzisukuma kiuchumi, kwa sababu tunauhitaji uchumi pia. Hata tukitaka leo na leo, wiki iliyopita nilipata message kutoka kwenye makanisa yetu ya tunayo support. Mchungaji, kama tukipata Biblia huku kama zinapatikana mtuletee. Sasa Biblia moja sema shilingi ngapi kwa wale wanaojua? Mimi niliziacha shilingi 10,000. Shilingi elfu? Ukiacha kama hii ya kwangu, hii ya kwangu bei mbaya. 20 mpaka 30 Biblia zile za kawaida ambayo ni Biblia nzima, si ndio? Kwa hiyo mtu kuambia tu Biblia 10, shilingi 300,000, mnaanza kutafutana hapa, mnatazamana hivi, mchungaji anaanza mchango sasa hivi. Shida sio kwamba watu hawataki kutoa kabisa, sio kwamba watu wa Mungu hawataki kutoa, hawana. Nenda basi kwa imani duka la Biblia lile pale, kuna duka pale la dhehebu fulani wanauza Biblia mle ndani, alafu uende kwa imani tu katika jina la Yesu, taka Biblia 10 hapo, kama watakupa. Kwa Mambo haya tunazungumza ni ya msingi. Haleluya. Na kwa tukaanza somo la kwanza tukasema tutafsiri kwanza tujue baraka maana yake ni nini. Na tukasema, nikikumbusha tu kwa neno moja, ni kibali. Ni kibali cha Mungu. Mtu aliyebarikiwa ni mtu ambaye Mungu akimtazama anatabasamu. Yaani unamchosha. Una kibali. Kwa hiyo mtu aliye na kibali kwa Mungu ni mtu aliyebarikiwa. Maana ana access, anayo nafasi ya kuweza kupata hata asiyoyaomba kutoka kwa Mungu. Sababu Mungu anasema hata hayo, najua hata hayo lakini nyinyi mnayahitaji. Haleluya. Amen. Kwa hiyo baraka ambayo ni kibali kitu cha muhimu. Tukazungumza kuhusu habari ya utajiri au wingi. Na tukaona kwamba kwa kweli utajiri ni kuongezeka tu. Tuhesabu namba sasa. Tuhesabu namba. Na wengine wakiona vinaongezeka tunaita baraka. Hiyo ni sehemu mojawapo tu ya baraka. Lakini kama tunahesabu namba, hiyo ni baraka. Yaani hiyo ni utajiri sasa. Sawa sawa eh? Badala ya moja yenye sifuri 10 unakuwa na moja yenye sifuri kama 30. Sasa zikiongezeka sifuri kule, hizi namba zinapoongezeka ni utajiri. Uwezo wako wa kununua, purchasing power. Nazungumza na wachumi wengine wanaelewa maana ya mambo haya kitaaluma. Kwa hiyo tukazungumza juu ya hilo. Siku ya pili tulizungumza juu ya sasa, tulitoka kwenye kutafsiri tu, na siku ile ya kwanza tulisema hata kwamba mambo haya ni wazo la Mungu, sio wazo la mwanadamu. Mungu mwenyewe ndiye aliyekuja na wazo hilo. Kwa siku ya pili tukaingia sasa kujaribu kudadavua, tukaona hata kwenye uumbaji tu kwamba toka siku ya kwanza Mungu alipoumba tabu tulitaka wenyewe, na mpaka leo kuna wengine wanatafuta tabu wenyewe, sio? Mnaona hii, kimwambia tukapime hawezi kwenda, na kila usiku hajui sasa sijui nao tayari sijui sina. Sizungumzi corona, tabu, yani wanazitafuta wenyewe, wakati mwingine kwa hela. Lakini Mungu alitukusudia amani, amen, na furaha. Na kwa hiyo tukaangalia sana kwamba Mungu aliyekuwa, na tukaona kuzaa, kwamba kuzaa ni baraka. Ukiwa sisi tunafuga pale nyumbani, yaani nikiona kuku wangu anaatamia, najua ni siku 21, lakini toka hata siku ya 10 naanza kuuliza, bwana uko vipi? Hujaanza kusikia sikia vikelele kelele vidudu vifaranga? Najua kuna vingine vijogoo mle. Na wiki iliyopita nilitengenezewa jogoo mzuri na mke wangu. Eti yani ukiona na kwa sababu wanaongezeka wale, ingawa wanaangua sio kuzaa, lakini ndio process yenyewe ya multiply. Kwa hiyo wanazaa na kuzaa ni kuongezeka. Na tukaona juu ya moja ya hizi, basi ujichunge sana na corona. Walikuwa wameweka ile simu ile chi chi chi. Wangapi wanazijua zile? Yaani unapotaka kupiga simu kwa mtu zina tundu tundu, kuna kidali hivi cha kuzungusha. Kwa hiyo unaweka hivi sifuri cha mpaka mwisho tatu, ndio sifuri ndio mzunguko mkubwa. Alafu unaweka ta inarudi, alafu na ta, ndio yaani unapiga hivyo namba simu kwa mtu, sio ta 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 ta, umeshamaliza na ameshaitikia. Unaelewa? Yaani maisha hayakuwa kama hivi yalivyo, lakini kuna watu walioumbwa tu na Mungu wakakaa wakatizama, wanatazama mambo yanavyokwenda duniani na wanakuwa innovative, wanaanza kuja na ubunifu, wanaanza kuweka vitu fulani vipya. Ubunifu ni moja ya njia ya kutiisha mazingira yetu katika maana ya kumanage. Kama yalikuwa yako hivi, sasa tunajaribu kuyaweka katika mfumo ambao utatusaidia, kwa sababu tunafika mahali spidi inakuwa ni ndogo sana kuliko maisha yenyewe yanavyokwenda. Inabidi tu tufanye vitu vingi vizuri zaidi kwenye teknolojia ili tuende faster. Na kutawala ndio lilikuwa jambo la tano. Tuliangalia haya mambo, na nirudie tena kwa sababu leo ni somo la mwisho ili uelewe, kwa sababu somo la leo nitafundisha kila sema neno moja tu, au baki tunazungumza juu ya ufunguo leo. Kama unataka unlock baraka zako ufanye nini? Na kwa hiyo tulisema kwa ujumla kwamba uangalie, tunazungumza au ninafundisha juu Mungu sasa pesa hiyo kwa wiki, wala sio kwamba ana kiwanda cha kuzalisha. Anafanya kama mchezo fulani, watu wanafurahi, wanapiga makofi, wanatoa hela. Unaelewa? Wewe unafahamu ni kiasi gani watu wanafanya betting business wanatengeneza, au watu wanaofanya simu, biashara ya simu, unajua wanatengeneza shilingi ngapi kwa siku? Sasa mimi sijui vitabu vyao fulani ambayo naijua ni hivi, unapotumia yani bwana harusi Manase, unafikiri, samahani, hata kama ukigesa, hata kama sio namba yenyewe, unatumia kama shilingi ngapi kwa simu kwa siku?
10 tu.
Manase, mbona nifunga kamba, mbona sema 10,000 tu?
Huko mjini vigango.
Haya bwana, hiyo ni bili ya simu peke yake. Anyway, sikuwa na nia ya kumfanya Manase ni kama vile kumuumbua. Alafu sasa hivi ameoa, namheshimu sana, na mke wake yuko hapa leo. Kwa hiyo hebu Manase tuchukue hesabu ya shilingi 500. Najua unatumia zaidi ya 500. Chukua shilingi 500, si ndio eh? Shilingi 500, tuna watumiaji wa simu za mtandao Tanzania kama wangapi sasa hivi? Tunakaribia milioni 10 eh? Au na zaidi kidogo? Zaidi kidogo eh? Okay, shilingi 500 kwa watu milioni 1 ni shilingi ngapi? Milioni 500, si ndio eh? Na tunapoongeza sifuri moja ili iwe milioni 10, watu milioni 10 shilingi ngapi? Bilioni 5, si ndio eh? Na I tell you, tunatumia zaidi sana ya hapo. Tunatumia 2,000, 5,000, labda niseme 2,000 around hapo labda kwa siku, sio 500. Ninachotaka kusema ni nini? It's not about money. Hatuzungumzi habari ya pesa humu ndani. Tunazungumza habari ya baraka na utajiri. Na tunazungumza habari ya baraka na utajiri udumuo. Hatuzungumzi habari ya pesa ya karatasi tunayoangalia hivi. Watu wengi wanajua siku hizi kwamba ni uongo tu, ile ni karatasi tu walitengeneza. Alafu nasema ninazo hela. Si ndio? Akija tu mwanaume mmoja akibadili akisema kwamba kesho tutakuwa na za blue, makaratasi ya blue sio mekundu kama leo. Wale wote waliofukia ngazi kwao hawana hela. Sio matajiri, walikuwa maskini. Yaani ndio ukweli wenyewe, ndio concept, ndio mambo yenyewe yalivyo. Sasa kwa hiyo lazima tubadilishe mtazamo wetu na akili zetu juu ya habari tunapozungumza utajiri, tunapozungumza habari ya baraka. Na sasa nimeshawavuruga kwa sababu nimewapeleka mbele, nyuma, nimewapiga kushoto kulia, ili ni tengeneze vizuri tubaki na cream. Si ndio eh? Tunapoingia kwenye somo la leo, maana leo tunazungumzia funguo, na najua watu wengi wanangoja funguo ili kesho asubuhi au usiku huu waanze kufungua, wa unlock baraka zao. Siku ya tatu tukarudi kuangalia kwamba sasa Mungu ameintend nini, amekusudia nini. Mungu ametuinua kama mawakili. Wakili ni mwakilishi, kwa sababu dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Hakuna mtu mmoja yeyote wala serikali moja yoyote yenye kitu chochote duniani. Huo ndio ukweli, if you want the truth. Na ndio maana Mungu ametuwekea tu kitendawili. Hata majina mengine si mnajua makubwa ya matajiri wakubwa ambao tulikuwa nao labda miezi michache iliyopita au miaka michache iliyopita, leo hawapo. Si mnawafahamu? Wengine mnawafahamu eh?
Yes.
Think of any name. Mfikirie mtu yoyote. Alibeba nini alipoondoka?
Nothing.
Sasa lazima tu kwa muda. Kama unaishi kwa miaka 20 au 30 unazimwa tu. Mimi nilikuwa storekeeper nilipokuwa O level. Store kuna vitu vingi, vingine ni mchele huwezi kula. Mimi nilikuwa storekeeper. Kule store kuna karanga na kuna perishables, kuna vitu vinavyoharibika ambavyo vinakuja na kutoka, vinakuja. Mmoja wapo ilikuwa ni ndizi. Na mimi napenda sana ndizi. Mke wangu ni shahidi. Ndizi zilizoiva sio za kupika.
Shule zamani zamani tukulika kande, wakibadili kidogo, yani hasa ugali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa mle store kama storekeeper, hakuna mwalimu mmoja ataingia ndani akute unakula ndizi akuulize swali. Ni nyingi, huwezi kula ukamaliza wala ukatia hasara. Karanga zile zipo, mnachukua, na mimi napenda sana karanga toka kabla sijawa storekeeper. Kwa hiyo naweka tu kwenye kikombe hivi hapo mezani hapo, kama ni time yangu ya kwenda kule ndani kutoa vyakula au kupiga mahesabu yangu niweke stocks zako vizuri au ofisini. Na yani ziko hapo nakula tu. Hata mwalimu akija, ndio mwalimu karibu, shikamoo, sijui nini, karanga ziko, wala sina chembe ya hofu. Kwa kweli tulichopewa ni uwakili, na mimi nilichokuwa nafanya pale ni uwakili tu. Ni mali ya shule, ni mali ya mtu mwingine, lakini ni kuwa na uhuru wa kutumia kwenye within reasonable bounds, kwa kiasi kile ambacho sio kukosea au kuabuse. Kama nikianza kugawa then matatizo, nikianza kuuza matatizo, lakini kila ndizi moja kwa siku haina effect, haina impact. Na ndio ukweli wa maisha, tukitaka tusipotaka. Ndio maana it's not worth kuweka moyo wako mpaka ufe unatafuta hela. Yule aliyekuwa amejaza ghala zake na akasema sasa roho yangu kaa upumzike, ule unywe, aliitwa mpumbavu. Kwa hiyo usitake kuwa mmoja wa wapumbavu wao, kwa sababu umeokoka na una hekima na akili ya kiroho, una spiritual mind, na spiritual brain, unaona, una macho fulani yanayoweza kuona truth, ukweli wa maisha. Na ukishaona namna hiyo, hakuna kitu kinaweza kukubabaisha chini ya jua. Haleluya. Kwa hiyo tukasema somo la tatu, sisi ni mawakili. Sisi ni mawakili, tumekabidhiwa, na kinachotakiwa kwa wakili ni kuwa mwaminifu. Na Mungu hadimandi vitu vingi, yaani utashangaa anakupa vingi. He doesn't almost demand anything. Anakupa vingi afu hadimand, ila ana demand moyo wako. Haleluya. Hilo sasa linatupeleka kwenye funguo. Funguo za baraka zako. Unafanya namna gani kurelease baraka zako? Mungu hadai. Kuna ubishi wa kijinga siku hizi kwa watu wanaofikiri ni wa kiroho, wanajua theolojia. Wanaanza kusema fungu la 10 ni mambo ya Agano la Kale. Must be very, yani samahani sana natumia lugha kali. Natumia lugha kali kwa sababu sitaki na sisi tufikirie. Lakini usikubali kusikiliza ujinga wa mjinga. Mungu sio mwanadamu. Kama hutaki kutoa, acha. Mungu anaposema 10%, it's not about money. Sio pesa ile unayotoa unahesabu kichi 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 kichi. Sio ile. Siku moja nilikuwa nimewaza, ukiwa mchungaji majaribu yako aina fulani fulani hivi. Sasa nikasema, tunafanyaje? Mbona tuna struggle sana? Naelewa, lakini sasa bwana, si labda tutafute mahali pengine hapa usijui nini. Niliulizwa swali moja tu nikanyamaza. Mungu aliniuliza, hivi wewe unajua aliyekuweka hapo juu ulipo? Hivi unajua anayekulipia rent? Nikasema sijui. Alafu baada ya mawiki machache nikazungumza na Fadhili. Mimi sishughuliki na mambo ya hela, lakini Mungu amenipa watu waaminifu sana. Fadhili, tunazungumza kitu fulani, akaniambia, unajua mchungaji, kuna kitu kinatushangaza. Tumepiga hesabu mpaka ya sukari tunayotumia kupika chai, labda hapa kidogo, labda wachungaji Jumapili. Tumepiga hesabu zote, tunaona mbona kama vile hela zilizotumika ni nyingi kuliko hela tunazo collect, na tunakuwa makini kweli. Ni nyuma kidogo, sasa tuna systems zina cheki vizuri. Hata wakati huo Kile mtu alichokuwa anasema ni kwamba mbona kama vile kuna pesa nyingine ambayo hatujui kwamba inatoka wapi. Sasa sisi leo tunaishi leo na tunadhani muujiza ni chupa ya mafuta isiyotindika na kapu la unga lisilokwisha. Hatuishi kwenye Agano la Kale wa pale Sarepta. Ila unaweza ukawa na hela ukawa hujui umekatishaje mwezi kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30. Miezi mitatu, miezi 6 inapita, unamuuliza kijana kwambia mchungaji, yani na haso kweli yani, lakini yupo na nawiri. Ukimwangalia unaambia bwana Shadrack, kilo shati mpaka lina kubana. Nazungumza tu Shadrack, sio kwamba Shadrack ana haso hivi, hapana. Yaani nazungumza tu kama mfano hivi eti. Sasa namuona yuko vizuri. Hujui, yani huoni, lakini kuna kitu fulani, kuna mkono fulani unaokulisha usioonekana, na ni bora kwa wewe ukijua, kwa sababu upo na huondoki. Haleluya, amen. Ndio muujiza wetu wa Sarepta wa sasa hivi. Kwa mnakuta kwamba vitu vinaingia ndani, vimenunuliwa, sio vingi, kwa hiyo mnanunua mara mbili kwa mwezi, lakini mnakuta kuna wakati tuliwahi kukaa na mchele na mke wangu, nafikiri zilikuwa ni kilo 10 kwenye ndoo ndogo, na tulikuwa na watu tumekula tukala mpaka tukagawa. Yaani lazima sasa uishi, kwa hiyo ugawie tununue mwingine mpya. Kuna kitu fulani cha tofauti unapokuwa uko pamoja na Mungu. Haleluya. Na ndiyo baraka ya Bwana anayosema, baraka ya Bwana hutajirisha. Sasa baada ya kusema hapo, tusiondoke kwenye maana zetu zile za awali kwa maneno niliyosema. Nilikuwa najaribu kutingisha vinavyotingishika ili vibaki visivyotikisika. Tunapozungumzia kuhusu kuongezeka kwa pesa, tunazungumzia, unaweza ukasema nilikuwa na 100 na sasa nina 1000. Sawa sawa, eh? Na tunapozungumzia funguo, nataka kuzungumza funguo za kufungua wingi, utajiri. Nitazungumza mambo matatu kwa sababu hayawezekani kutengwa. Na sasa nilipokuwa nafikiri, kwa sababu funguo niliona kama vile ni moja, nikauliza sasa hizi nyingine tuziite funguo au tuziite nini? Sasa nikawa nafikiria na kwenda kwenye mlango nataka kufungua. Sasa mimi sijui, lakini hiyo funguo ina pande tatu, ingawa ile unaingia na kuunlock ni moja katika hizo. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema mkono wa Mungu haukupunguka, wala sikio lake sio zito hata asisikie. Na tunajua tunapozungumzia mkono wa Mungu, maana yake ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya utendaji wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mkono wa Mungu haukupungua. Maana yake katika mambo yote, hata kama unapoona unafika mahali pana utata fulani, kama unashindwa kutoboa, unatafuta breakthrough, mkono wa Mungu haukupungua. Unayo uwezo bado wa kusubiri ili afanye, kwa sababu anafanya vitu vyake kwa wakati, lakini mkono wake una uweza ule ule jana, leo na hata milele. Alikuwa anazungumza na wana wa Israeli. Mstari wa pili anasema, lakini dhambi zenu zimewafarikisha mbali naye. Kwa kitu cha kwanza kabisa cha kutunza ili upate au uone baraka za Bwana ni kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha sawasawa na imani tuliyoipokea. Mambo yote yatokee, lakini hakikisha umesimama kwenye mstari. Heri mtu yule Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Haleluya! Huyu analindwa na mambo yake yako super. Mambo haya Sauli alishindwa kuyaelewa. Alipokwenda kwenye miji mingine akachukua vitu ambavyo alikatazwa, kwa sababu alikuwa amefikiri ndio gain, ndio Bwana amenibariki. Lakini utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana anataka utembee katika njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tunafahamu kwamba unaweza ukaona umepata na ukafanikiwa, lakini ukaanguka. Sasa kama umeanguka kwa ajili ya dhambi, ni anguko baya la kukumaliza. Tumeona wafalme wengi katika Biblia ambao walikuwa wameanza vizuri na Mungu akawafanikisha na wakaishia kuishi kama watumwa kwenye nyumba za wafalme wengine wakiwa wamekatwa madole gumba. Sasa hiyo sio baraka, maana imefika mahali imekoma, imekuwa balaa. Lakini tunaona wakina Ayubu pia ambao walipita katika mapito makubwa, na hii kwa sababu walikuwa wakamilifu mbele za Mungu na Mungu alikuwa amewakubali, na waliishi katika maisha yao hawakutetereka hata katika majaribu. Tumeona Bwana aliwarudia na kuwabariki maradufu. Haleluya! Kwa hiyo kukaa katika utakatifu, na wapendwa, niwaambie, kukaa kwenye utakatifu sio jambo rahisi. Sisi ni wanadamu kweli, utakwenda ukazini, kweli utakwenda ukaibe, lakini inawezekana unakamatwa na kauongo. Kwa nini usikashughulikie? Au unataka kuwa mbuni kufikia kichwa ukafikiri adui hata kuona? Shetani anazunguka zunguka, atakunasa. Kauli zako, hebu tembea katika njia iliyonyooka. Muombe Bwana akusaidie, kwa sababu hapo ni hatua ya kwanza. Jambo la pili ni kibali, kukubaliwa na Bwana. Jambo la pili ni kibali. Nadhani nisome kutoka katika Isaya mlango wa 45, nasoma mstari wa kwanza na lakini hasa nalenga mstari wa pili. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Na wote mnaelewa kina Koreshi ni watu gani, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele zake, hata malango hayatafungwa. Huyu mtu alikuwa amepata kibali kwa Mungu, na nimechukua mfano wa mtu ambaye sio Myahudi, lakini alikuwa ni mfalme na Bwana anamuita masihi wake. Lakini unafahamu Cyrus alivyofanya, huyu Koreshi. Unafahamu jinsi ambavyo alikuwa tayari watu walipotaka kumtumikia Mungu na kwenda kujenga nyumba kule Yerusalemu. Na Bwana anatuonyesha kwamba yeye anaweza akatumia hata mawe. Amen. Yaani sio lazima, maana mfalme ni mfalme. Sio lazima mfalme awe ameokoka na sali TAG au kanisa fulani la Kipentekoste. Mfalme anaweza akawa ni mfalme tu na huko aliko, lakini akasimama na Mungu akamtumia. Akasema hivi, mstari wa pili. Nataka usikilize yale maneno. Nitakwenda mbele yako Tunaambiwa baraka zitakufuata na kukupita au na kukuovertake. Kwa Kiswahili sana kukupata. Mungu anamwambia Koreshi, mimi nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Kwa sababu umepata kibali mbele yangu, kwa sababu sasa umekuwa mbarikiwa, mimi nitatangulia, kwa sababu mbele yako kuna sehemu nyingine zinahitaji kusawazisha, na mbele huko kuna sehemu nyingine zimefungwa, huwezi wewe, huwezi, lakini mimi nitatangulia mbele yako. Sasa nataka tuone anakokwenda kule Mungu ni wapi. Maana amesema atampa mataifa hayataweza kusimama, atayatiisha. Anasema mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Haleluya. Kibali, favor, favor. Napenda kutumia neno hili kwa sababu ya urahisi, maana nashindwa kueleza, sina maneno mazuri sana ya kueleza, Mungu anajua mwenyewe. Lakini nasema kama unajisikia unapokaa hivi, unapomwangalia baba kwa kiti cha kama unajifeel anatabasamu, ile ana furaha nawe, basi yani akisha furahi na wewe. Haleluya. Selemani, ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa kwanza, baada ya kujenga hekalu anakaa, yani moyo wake unamsumbua kwa ajili ya Mungu. Anafikiria nimfanyie nini Bwana? Anamtolea sadaka 1000. Na Biblia inasema usiku ule Bwana akamtokea Selemani, akamwambia Selemani, na kalikuwa ni katoto, wala hakuwa umri wa wengi wetu hapa. Selemani alikuwa ni mdogo, labda kama miaka 20 hivi. Akamwambia Selemani, omba neno lolote utakalo nitakutendea. Ile ni kauli ya Mungu kwa mtu aliye na kibali. Huwa hasemagi wapendwa tu hivi hivi tu, yani basi kwa kila mtu tu, hey, sema na wewe, na wewe unasemaje, wewe tokee hivyo. Kibali. Sisi kibali chetu kimefichwa ndani ya Kristo. Ndiye aliyetubeba tupate kibali cha Bwana. Tunza kibali chako. Kibali ni nguvu ya mahusiano. Na nakueleza kweli, hakuna kitu kinajenga mahusiano kama mawasiliano ya aina yoyote. Watu wanaozungumza wanajua huyu anawaza nini, huyu anawaza nini. Kuzungumza na Mungu, kaa na Mungu na kuzungumza naye, unapomweleza unavyompenda, unapojiachia mbele yake Bwana, mnajenga uhusiano fulani wa kibinafsi ulio tofauti. And that brings God's favor. Hata darasani, mimi ni mwalimu, lakini kuna wanafunzi wengine nimewafundisha labda miaka 5 iliyopita au 6, na bado nawakumbuka. Yaani unafundisha darasa la watoto 300 au 400 au 500 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale. Mnapomaliza tu, mmemaliza, umesimama pale masaa mawili, kwa kweli umechoka kidogo. Yaani niko hapo nje wala niko mbali, lakini kuna mwanafunzi mmoja karibu kila wakati atakuja pale, atakwambia mwalimu, pole sana, we really enjoy your classes. Atakusaidia, anazungumza huko, anakusanya, anafunga funga waya zako zile, na huku unafunga, mnaondoka na kusindikiza mpaka kwenye gari. Unamuuliza unaitwa nani? Akwambia naitwa Ruben. Sasa unamwona.
Tu kabisa huyu mtoto kama vile kanipenda fulani, kama Rwakatare ndio zilikuwa zake hizo. Yes. Siwezi kumsahau, sikumsahau, lakini it built a certain bond. Bright alikuja kuniambia, nafikiri sijui lecture ya kwanza tu, akaniambia, mwalimu, yani nimeona usoni, yani alivyo, unajua Bright ana uso, nafikiri hayupo leo. Ngoja nisitazame upande ule anaokaa, sija kawa yupo afu nikashindwa kusema. Unajua Bright ana uso fulani hivi kama baby, sio mkubwa sana kama wengine, ni kadogodogo kanakuja pale na Bright hana maneno mengi, kwa hiyo ana smile, anatazama chini, mwalimu, nimeona umesema ni mchungaji. Kwa sababu sidhani kabisa, sijamuuliza tena, nafikiri Bright sio wa dini hii kabisa. Yaani dini hii ameingilia DIC. Akasema nikimaliza chuo nitakuja kanisani kwako. Nikamwambia karibu sana. Na amemaliza chuo baada ya mwaka mmoja akaja DIC na hajaondoka. So unaelewa, eh? It builds a relationship. Kuzungumza. When you talk, unapozungumza na mtu, una smile, anakuona, anaona moyo wako hata kama hauoni ndani. Unapozungumza na Mungu na moyo wako na uso wako tabasamu, kwa sababu ni baba yako, ni Mungu wako, ni Bwana wako, ni kila kitu chako. Ile inajenga uhusiano wa kibinafsi unaoleta kibali. Ndio nguvu yetu. Hata ukitoka ukiwa mahali peke yako, huwezi kwenda kinyume. Kama Yusufu anasema, nifanyeje ubaya mkuu namna hii nimkose Mungu wangu? Kwa sababu walikuwa na mahusiano ya binafsi ya tofauti. Mungu atakubariki, watakupiga vita, watainuka na vitaendelea kuongezeka, kwa sababu havikuja vyenyewe, vimekuja kwa kibali cha Mungu. Na yeye aliyemwambia Koreshi anakuambia jioni hii ya leo kwamba nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Haleluya. Wow. Wow. Sasa ukiisha jiweka vizuri maisha yako, ukiisha pata kibali, sasa kuna vitu vina trigger, vinafanya vitu vitokee. Na hiyo nasema kwa urahisi, na hakuna njia nyingine Mungu aliyoichagua. Na ukiniuliza ni kwa nini, nasema kwamba ni kwa sababu ya haki yake anayechagua. Kutoa. Simple. Giving. Simple. And if you, kama unataka kujitest, wewe nenda kwa benki tu leo. Si hamzungumzi zungumzi sana. Ngoja niangalie. Hagai. Wewe mwanafunzi mnazungumza na benki sana. Unajua, benki sio mfano mzuri. Benki yeye anashughulika na vijana sana. Fadhili. Eti Hagai mnazungumza zungumza sana Fadhili. Mhudumu bwana, mnazungumza zungumza sana. Yoyote tu yule, hata ofisini kwako, bosi wako. Wewe kama unataka kutest, nenda ka test. Kwa sababu tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Nenda tu kamwambie, yani mmekaa labda mna kamgahawa pale ofisini, alafu amekwenda pale amekunywa chai nini, alafu akienda kule mwambie, kuna yule kijana amelipa sana, boss, nimependa tu leo nikupe ofa. Sasa natoa tahadhari. Haya basi, umeelewa. Na hamjaelewa wengine. Uwe mwangalifu. Kama wewe ni binti, wewe Viki, wewe usiende ukampe bosi wako wa kiume ofa, anaweza asielewe, akamisread. Kwa hiyo ni vizuri sana kama ni bosi mwanamama kwenda hata kitu fulani kidogo tu, yani test, utaona utapata kibali. Kwa sababu ya nini? Kitu cha mtu ni moyo wake. Hupati mshahara mpaka uvuje damu, yani jasho.
Au hujui kwamba jasho linatoka kwenye damu? Nafikiri navijia kunatoka kwenye ngozi. Kwa hiyo sweat ni jasho lako. Unapofanya kazi umepata kitu chako. Ndio maana Daudi akasema, sitamtolea Mungu wangu sadaka ambayo sina maumivu, ambayo sikui earn. Na yeye ni mfalme, anaweza akasema kitu chochote. Yule alimwambia, hapana, hapana Bwana, naomba yani na mimi tu ili unibariki, chukua hiki bure, fanya unachotaka. Sema hapana, lazima nikinunue, kwa sababu nakinunua kwa ajili ya Bwana. Ingekuwa cha kwangu, ningechukua nikaanza kulipanda mizabibu na mimi nikaenjoy divai. Lakini kwa sababu nakichukua kwa ajili ya Bwana, nitatoa hela yangu mimi mwenyewe. Giving au kutoa kunafungulia mwagiko. Ndio maana ukisoma katika maandiko, watu wote waliokuwa watoaji walipata kibali na Mungu aliwabariki. Wakina Ibrahim wote msingi wao ulikuwa katika kutoa, sio kupokea. Na Paulo anazungumza katika sura ya 28 ya kitabu cha Matendo ya Mitume akisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kutoa ndio kunakoleta. Kama unapata vitu vingi, Mungu amekubariki na hutoi, unakuwa bahari mfu. Unafahamu kuna bahari inaitwa Dead Sea? Unajua kwa nini inaitwa Dead Sea? Kwa sababu ina mlango wa kuingizia, ina mlango wa kutoa. Kwa hiyo kila kinachoingia kinabaki mle, machumvi, manini, maji yake ni mazito, hakuna kiumbe kinaishi mle ndani. Inaitwa Dead Sea kwa sababu haina outlet. Ukiwa mtu wa Mungu lazima ujifundishe kufungua milango, kwa sababu Biblia inaweka wingi kwenye ahadi na ahadi ya kutoa. Kama ni kwa ajili ya kuwapa watu, maana sifundishi juu ya utoaji, nafundisha juu ya siri au funguo wa kuweza kupokea utajirisho. Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa 28 na 38 nafikiri, kwamba wapeni watu vitu. Amen. Unajua wakati mwingi sana tunapofikiria Mungu anataka tumpe yeye, Mungu hachukui sadaka, hazifungashwi zikaenda mbinguni. Mungu anachopata ni moyo. Akaenda alipotoka kwenye safina Nuhu, akachukua katika kila mnyama aliye safi akachinja, akaweka juu ya madhabahu, moshi ukapanda juu. Mungu akasikia harufu nzuri, sio ya nyama choma. Hii yani inahitaji tu akili tu ya mtoto wa darasa la pili la tatu kujua, asiyejua la sayansi kubwa, kujua kwamba moshi hawezi kwenda mbinguni. Lakini alipopiga magoti, alipoinua mikono yake na ule moshi unapanda, moyo wa Nuhu ulikuwa pamoja na sadaka yake, kama moyo wa Habili. Biblia inasema Bwana akapata harufu nzuri, akapata harufu nzuri. Kwani hamjasoma kwamba harufu nzuri ni maombi ya watakatifu? Hii sio harufu nzuri ya mang'ombe. Wanapochoma ng'ombe wale walipokuwa wanachoma ni kwa sababu walikuwa wanachoma sehemu ya maisha yao. Ile ng'ombe ilikuwa ni utajiri wao walioutengeneza kwa jasho ambalo ni damu. So unapotoa sadaka yako, that is your money. Hakuna mtu anaweza kuambia njoo toa sadaka akakulazimisha. Hakuna. Kwa unapotoa kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa hiari, Bwana anabariki kwa sababu umeyatoa maisha yako kwa ajili ya sababu fulani ya maana. Tunapotoa kanisani, tunatoa kanisani kwa ajili ya kazi ya Injili. Haleluya. Unapotoa, unatoa kwa sababu Bwana amesema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani mwangu. Bwana anapotazama ghala liko tupu na sisi tuna hela mifukoni, natembea na hela, sijatoa zaka yangu, hanielewi. It's not about money. Ye Mungu hatashuka ashushe mvua ya hela kutoka mbinguni aje anunue mavyombo ya kwenda kuhubiria kwenye streets. Ndio maana wale wanaotunza hela Kwenda sikio kwa watumishi wengine ni dhambi kubwa. Hata kwenye Biblia Mungu amekemea kuchukua sadaka na kutumia kwa matumizi ya kibinafsi. Hizi ni pesa za Mungu, ni jasho la watu wa Mungu, wametoa damu yao, wanawekeza kwenye mahali wanapojua ni shamba sahihi, ili iweze kuzaa na wao wapate baraka. Sasa tubarikiwe kwa sababu vitu hivi hatuvielewi na tumegeuza kiatu cha kushoto tumeweka kulia na cha kulia tumeweka kushoto, na tunasema tunajua, tunamjua Mungu yupi. Watu toeni nyingi tu ziende huko, watu wakanunue ndege, wakanunue mabasi, na hatuwaonei shida. Haleluya. Lakini unapopanda mbegu yako, unapopanda maisha yako kwenye udongo mzuri, Bwana hataacha kubariki. Kwa hiyo alitoa Yakobo, alitoa Ibrahim sehemu ya 10 kabla ya sheria. Ila Mungu alikuja akaweka sheria kwa sababu alitaka kutufundisha kwa tarakimu na kwa maneno. Na wala sio hiyo moja tu, aliweka sheria nyingi. Na Yesu akasema msidanganywe, sheria hizi zilizowekwa tunapokuja kwenye agano lililo bora zaidi zinakuwa improved. Kwa mimi mtu akiniambia kutoa fungu la 10 ni sheria, hiyo ni mambo ya agano la kale, nitamuuliza tu unamtolea Bwana kiasi gani? Percentage wise. Akiniambia 20% au 30%, namwambia wewe ni Mkristo. Haleluya. Kwa sababu tumeshafunguliwa kutoka kwenye sheria, ni kweli, lakini tunaishi katika sheria ya uhuru inayoongozwa na Roho Mtakatifu kabisa. Mimi na mke wangu niwaeleze, kwa sababu sisi ni watu wetu wa kiroho tunawalea. Sisi watu hesabu chap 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 cha 10%. Tunazihesabu, yani nimepata hela hivi nitatoa 10%. Lakini inapokuja kwenye kutoa, hata kama hatukupata hela wiki hii, tunatamani tuje na zaka, kwa sababu Mungu anatubariki hata kama hatuoni, hata kama tumelala. Kuna vingine hatuwezi kuhesabu. Haleluya. Giving is good. Kutoa ni jambo jema. Sio tu kwa sababu tunatafuta tupate kitu fulani, no. Lakini tunapotoa tunajenga mahusiano na Mungu. Giving is about a relationship. Kutoa, leo nimechanganya Kiingereza, naweka msisitizo, labda ni kipindi cha mwisho, lakini kutoa ni swala la kimahusiano. Halina kabisa nafasi ya sheria wala sijui nafasi ya complication au nafasi ya dini. Hapana, Mungu yuko mbinguni. Kutoa ni swala la mahusiano. Napofanya kitu kwa Mungu, napojitolea, Mungu anajisikia vizuri. Na kama ni jambo linaloshikilia baraka au linaloshikilia ahadi fulani, Bwana atatenda. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutubariki, na hatubariki kwa sababu anatubariki kwa kuwa ndio utaratibu wake aliouweka. Na unapofika mahali pa kuwa mtoaji, ni reflection, ni inaakisi hali ya moyo wako ulivyo. Na wafahamu watu au nimewahi kutana na watu katika maisha haya ambao mpaka unashangaa inapokuwa kitu cha Mungu hawajizuii. Na wakati mwingine hawana majina wala hawana vyeo kanisani, wala huwezi kumkuta ameshika maiki anahubiri. Wengine ni wakimya, ni wapole, yaani kama yupo hayupo. Lakini mtu anayetoa mimi ananitisha sana, ananitisha sana. Yaani huwezi kutoa, huwezi kutoa kutoka hewani, huwezi kutoa kutoka hewani. Lazima ni hatua fulani ya utiifu kwa Roho Mtakatifu. Sasa yako mambo mengi, kama ukisoma katika Biblia, katika Agano la Kale, utagundua kwamba kulikuwa na sadaka za amani ambazo ndio tunaita sadaka za shukrani. Kulikuwa na sadaka za malimbuko, kulikuwa na sadaka za, yaani zilikuwepo aina nyingi, hata huwezi kuzihesabu nyingine.
Tukiziweka katika mafungu, tunasema kuna sadaka za hiari, alafu kuna zile sadaka kama zaka ambazo tunajua kwamba ni sadaka ambazo ni wajibu wetu, na ndio mara nyingi nasema zaka ni toleo la watoto wa nyumbani. Yaani zaka, ndio maana zaka huwezi kutoka Jumapili ya baada ya mwisho wa mwezi imekuzukia kanisa fulani lingine ukaenda kutoa zaka yako kule. Sadaka utatoa. Sasa tumekwenda kwenye ibada na tumeambiwa msije mbele za Bwana mikono mitupu, kwa tutatoa. Lakini zaka unalipa nyumbani, kwa sababu zaka yako ndio sehemu ya uhakika ya kuweza kushikilia au kung'ang'ania huduma kama ministry kama hii. Ndio kitu cha uhakika. Kama kwa mfano watu wote tulio DIC tukatoa zaka zetu kwa uaminifu, Mungu hataacha kutubariki sana, na hatuhitaji sana msaada wa mtu mwingine. Tutakwenda magereza kwa hela zetu, na mshukuru Mungu bado tunafanya hivyo. Tutakwenda hospitali kwa hela zetu, yani hata kama mahitaji yakiongezeka, tutakwenda kila mahali, na wale wenye shida tutawahudumia. Tutahudumia wazee na wajane hapa, tunahudumia wakati mwingine watu wakipata matatizo fulani fulani, lakini tukiwa ghala ya Bwana imejaa, hata nguvu ya huduma inakuwa tofauti. Kwanza Bwana tunapata kibali kwake, kwa sababu anaona mioyo yetu, our collective hearts, tunapoijumuisha kama familia. Lakini pia nguvu inakuwepo kwa sababu kuna kitu halisi cha kuweza kuweka katika huduma. Wapendwa watu wa Mungu, nirejelee maneno Bwana aliyozungumza na sisi kwa njia ya unabii pale mwanzo tulipoanza kipindi cha kwanza, kwamba Bwana anao mpango kwa ajili ya kizazi hiki. Haya mambo tunayoyaona, tunayoita sio ya kawaida, ni mambo ambayo Bwana mwenyewe anatenda. Kuna kitu anakiamsha, na ni nia yake atubariki sana, lakini sio kutubariki tu bure, ni atubariki tukiwa tunajua kwa nini Bwana anatufungulia milango. Bado napenda kuamini kwamba kuna milango itakayofunguka ambayo hata hukuitazamia, kwa sababu ndio Bwana anavyotenda. Na kwa hiyo napenda kuamini sana kwamba tutaona hatua mpya baada ya mwaka huu, mwaka wa Bwana, tutaona hatua mpya. Kazi ya Mungu kwa mtu yote mwenye wivu wa Bwana ni kazi ambayo inahitaji sana tuwekeze nguvu zetu, kwa sababu kazi ni kubwa sana. Na Mungu atatusaidia kwa sababu anaona nia yetu. Na nataka nikutie moyo kwamba katika habari ya baraka ya Bwana na utajiri, basi hebu zingatia yale tuliyozungumza, uyaweke katika practice ili umuone Bwana. Naamini nitapata muda wa kukaa na kufundisha juu ya sadaka. Amen. Juu ya sadaka, ili tuweze kuona sasa kila aina ya sadaka na maana yake ni nini, ili kutufungua zaidi katika yale tunayoyafanya. Kwa sababu bado napata maswali ya mchungaji, sasa katika malimbuko hapa tunafanyaje, katika zaka hapa inakuwa namna gani? Lakini tukitoa fundisho la jumla litasaidia kujibu sana maswali mengi. Lakini ufunguo